Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimekuambia leo tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza tena kuelezea kuhusiana na issue nzima ya Masanja mkandamizaji pamoja na mke wake huyu. Nadhani video nishagawahi kuwaletea ya Masanja alipokuwa ametoka kanisani kuhubiri na nini. So waandishi wa habari wakawa wamemsubiria pale nje, wakataka angalau Masanja mkandamizaji aweze kuongea chochote lolote neno kuhusiana na mchafuko wa hali ya hewa ambao upo huku duniani. Lakini Masanja mkandamizaji alikataa kuongea chochote na akawa anaulizwa kila kitu, anasema haipo tayari kuzungumza, au sio? Sasa Mange Kimambi bwana akaona wacha aweke neno, kwa sababu wengi hawakudili na kile kitu ambacho Masanja aliweza kukijibu, lakini macho ya watu wengi alikuwa kwa mke wa Masanja, kwa sababu mke wa Masanja ndo mtu ambaye sasa hivi anaonekana ni msaliti. Mtu anaenda mbali zaidi, wanamuona kama ni mtu ambaye yani wanampa majina ya ajabu ajabu sana, lakini yote ni ya usaliti. Sasa watu walikuwa wanamtazama sana yeye, na kitu ambacho kiligundulika kwa huyu mwanamke ni kuwa amekonda sana, yani amekonda sana. Lakini pia watu wakasema hata Masanja pia ukitazama kwa makini ni kama amekonda pia sana. Kwa hiyo ni kwa sababu ni watu ambao wanapitia matatizo, ni watu ambao wanapitia hii shida. Uvumi kama huu aisee, kucontrol ni kazi sana. Kushinda ni kazi, unahitaji moyo ule wa kijasiri, moyo wa kiume, moyo wa kishupavu kweli, kuvuka katika huu mtihani. Kwa hiyo sasa Mange Kimambi ameposti hiyo video
Neno lote lile kwa Watanzania, kwa yote ambayo yanaendelea, mchungaji.
Sina. Sina. Asante sana.
Neno lote lile kwa Watanzania, kwa yote ambayo yanaendelea, mchungaji.
Sina. Sina. Asante sana.
Lolote lile kwa Watanzania, kwa yote ambayo yanaendelea, mchungaji.
Sina. Sina. Asante sana.
Alafu na kuja na kusema kwamba nie huyu Monica mke wa Masanja hayupo sawa kabisa, hadi nimeanza kumuonea huruma. Watu wa karibu na Monica, kama ni ndugu au jamaa mnasoma hapa, hebu ongeeni na Monica kwa ukaribu na mfuatilie, mjue huko ndani anaishi vipi na Masanja. So huyo ni Mange Kimambi anatoa ushauri, anasema watu wa karibu na Monica, kama ni ndugu jamaa na mnasoma hapa, hebu ongeeni na Monica kwa ukaribu na mfuatilie, mjue huko ndani anaishi vipi na Masanja. Ogopeni sana mwanaume aliyesalitiwa alafu anayecheka nje na kujifanya anamtetea mke wake. Ogopeni sana. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba huyu dada mkute anapitia mambo magumu mno huko ndani. Hakuna mwanaume anayesalitiwa akampotezea tu. Anasema kwamba huyu dada anazidi kuisha du hadi anatia huruma jamani. So hayo ni maoni ya Mange Kimambi. Anakuambia bwana, yani watu inabidi wakae na huyu mke wa Masanja karibu. Huyu akaja akasema kwamba hivi huyu kashakuwa ni hivi huyu kashakuwa mtumwa wa Masanja. Yaani Masanja hapo atakuwa akitoka hapo anapigia simu michepuko yake wakiwa, alafu anaweka loudspeaker, anaongea nao kimahaba mbele yake na kujifanya na akijifanya kuondoka anafuatwa kwa nyuma na simu asikie. Maana Monica anaonesha kabisa hayupo sawa. Nilisema mimi huyu angekaa pembeni tu asubiri tusahau, amwage Masanja arudi zake Usukumani, maana mjini tutajua tu, na mjini akiachika tu mbona watu watambul sana yani, kasababisha kifo cha katibu. Anasema kiufupi hili analo maisha yake yote maskini, hadi watoto watajua mama yao alisababisha mtu kujinyonga wakiwa bado wadogo. Namuonea huruma sana jamani. Hapo nasema kwamba hapo kisara tu kwamba hapo ni sara tu ndo zitakazomvusha. Kwa sababu kwamba alafu umesahau watu huko vijijini pia ni shida kwenda, anasema kwenda, anasemaje huyu? Anasema kwamba alafu umesahau huko kijijini ni shida Kwenda si ndio kwa nyumbani kwa kina katibu pia? Familia ya katibu haitamwacha salama. Yaani kwa kweli kwa sasa hivi yeye hana sehemu ya kwenda kwa sababu picha zake zote ziko kwenye media. Hata ukishuka kwa Biden, dada wa taifa anamjua na kabrini nako anasubiriwa kwa kuwa sababu ya kusababisha kifo cha mtu. Yakaja akasema kwamba Masanja anampenda sana Monica, hilo halina ubishi, ila hata before ya tukio Monica ana mkakati wa kufungua, ana mkakati wa kupungua, maana alishakuwa ameondoa uzito mwingi sana kwa kufunga maombi ya siku 5 waliofanya kama kanisa. Bila kusahau amekuwa sababu ya mtu kufa. Kwa hiyo si jambo la kawaida ukizingatia alikuwa ni kijana mdogo sana mwenye ndoa changa. Kwa hiyo lazima mke wa Masanja akonde, okay? Kwa sababu kwamba I can feel her, yani Monica anateseka mno, watu wajue tu hivyo. Masanja anamtetea Monica in public ili kulinda hadhi na heshima ya kanisa lake, lakini sio kwa kupenda au kwa mapenzi. Alichokipitia Masanja ni kitu kikubwa sana, ila anajisafisha tu, maana watu wasiowapenda walimkalia sana kooni, so akawa hana option zaidi ya kujifanya yeye na Monica hawana shida yoyote kwa aibu ile. Ila akirudi ndani kwa Monica ndo moto unawaka kiuhakika, maana hata ingelikuwa ni wewe ndo Masanja, can you imagine the pain inside? Nyie acheni tu, mwanaume yule amejua kujikaza, ila msimwamini. Monica is not safe, hali wala halali vizuri yule, hapati mapenzi kama zamani, hata iweje kutoka kwa Masanja. Tumwombee tu, hili nalo litapita. Wadada waridhike na wanaume zetu, na nyie anasema wadada tulizike na wanaume zetu, na nyie wanaume mnaojifanyaga nyie kama miungu watu ndo yanawakuta hayo, lazima kuna tatizo. Ndo maana Monica akatembea na katibu kujipoza moyo wake. Haya,